Osaka, mji uliopotea. Dira ya maisha yake ilipoteza majira kwa upande wake akiwa kijana mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 15. Ni baada ya wazazi wake wote wawili kufariki kwa nyakati tofauti tofauti baada ya kupata virusi vya ukimwi. Alibaki na wadogo zake wawili, wa kike na wa kiume. Maisha walioishi yalikuwa ni magumu sana. Ndugu jamaa hawakuwajali licha ya upweke waliokuwa nao. Lakini licha ya kuishi maisha hayo, jambo moja ambalo Alexandra alizingatia ni kuwapenda vilivyo wadogo zake na kuwatia moyo pindi walipohisi huzuni. Lakini pia kijana huyu aligeuka na kuwa mbogo alipoona au kuhisi wadogo zake wanaonewa. Alifanya hayo yote kutekeleza wosia aliyoachiwa na marehemu mama yake, kuwapenda, kuwathamini na kuwalinda wadogo zake, kwa kuzingatia kwa sasa yeye ndiye pekee aliyebaki kuwa kama mama na kuwa kama baba pia. Karibu katika simulizi hii ya kusisimua iitwayo Osaka, mji uliopotea. Mtunzi wa simulizi hii ni Alex wa Milazo na unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari yake ya simu 0689 092 982. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment na unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari yetu ya simu 0677 062 012. Mimi ni Director Owen, na kama unasikiliza simulizi hii kupitia YouTube channel yetu, basi usiache kugonga like, kushare na pia kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Tunaendelea na simulizi yetu Osaka, mji uliopotea. Alipotimiza miaka takribani 19, hapo sasa alikuwa kimawazo na kifikra. Siku moja alipata wazo tata la kusafiri kuelekea jijini Arusha kutafuta maisha, akiamini kuwa kule maisha yanaweza kumnyokea na kupata kuishi maisha mazuri pamoja na wadogo zake. Wazo hili ni zuri sana. Naweza kutusua maisha japo kuna ugumu mkubwa ndani yake. Lakini sitojali. Ngoja nitajaribu kuwashirikisha wadogo zangu ili nisikilize watasema nini. Aliwaza swala hilo akiwa kitandani akisaka lepe la usingizi baada ya shughuli za kutwa nzima. Fikra zake zilijenga kwa mafanikio ya maisha yake hayapo kijijini bali yapo mjini pekee. Jambo hilo alipolifikisha kwa wadogo zake liliwashtua, lakini aliwatuliza na kuwapa imani kuwa atarudi, haijalishi atakuwa katika hali gani ya kimaisha. Kwa shingo upande alikubaliana naye, kwa hiyo akangoja siku ile aliyopania kuelekea jijini kutafuta maisha. Siku husika ilipowadia, asubuhi moja alfajiri kabisa iliyotawaliwa na mawingu mazito, Alexandra aliamka na kuweka mambo sawa kwa dhumuni la kuianza safari. Alichukua begi lake ambalo lilikuwa limechakaa, akatupia nguo mbili tu alizokuwa nazo, suruali na fulana ambazo nazo pia zilikuwa ni kuukuu. Kila kitu kilipokuwa tayari, akawaamsha wadogo zake kwa dhumuni la kuaga. Walimtakia safari njema kwa masikitiko makubwa sana na waliishia kulia kabisa. Roho ilimuuma sana kuwaacha wadogo zake, lakini kwa kuwa mpenzi wake aliyeitwa Immaculata naye alifika kuja kumwaga, ikabidi awaambie kuwa Immaculata yupo na atakuwa akiwasaidia. Mnapaswa kukunjua roho zenu basi, maana endapo kama hamtazikunjua basi huenda nisifanikiwe, aliongeza kusema. Wala haina shida, lakini cha kuzingatia usitusahau, kumbuka umeacha wadogo zako, lakini pia umeniacha mimi mpenzi wako ambaye bado tuna ndoto za kuwa mke na mume miaka kadhaa ijayo, alisema Immaculata kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi kubwa. Hilo haliwezi kutokea. Nawapenda sana wadogo zangu, lakini pia nakupenda sana mpenzi wangu. Kamwe ndoto yetu haiwezi kutimia pasipokuwa na kipato cha kutosha. Ngoja nikazisake kwanza, nitarejea. Kwa kuwa Immaculata alikuja kwa kutoroka, Alexandra alimwambia arudi nyumbani maana mzee wake alikuwa mkali kweli kweli. Ndipo wote kwa pamoja wakamkumbatia, na walipong'atuka tu kwenye mwili wake, kijana akaianza safari. Wakati anatembea kuelekea barabarani kusubiri gari, kwa mbali alisikia sauti ya gari. Lilikuwa ni lori na mlio wake ulidhihirisha kabisa kuwa lilibeba mzigo. Alipofika barabarani alipunga mkono ishara ya kulisimamisha, nalo likasimama. Nafika Arusha mjini kaka, alimwambia dereva. Dereva yule akamjibu, kama una shilingi 5,000 panda juu kazibe.
Pasipo kupoteza muda alizunguka nyuma na akapanda juu kwenye mzigo uliokuwa umepakiwa kwenye lori lile, na safari ikawa imeanza kuelekea jijini Arusha. Alipokuwa kwenye gari roho ilimuuma sana kukiacha kijiji chake na kwenda kuanza maisha mapya sehemu nyingine, na mara asipokuwa na ndugu. Lakini pia mbali na hilo, alihuzunika kuwaacha wadogo zake peke yao, Angel mwenye umri wa miaka 15 pamoja na Carlos mwenye umri wa miaka 7. Baada ya kuwaza sana, hatimaye usingizi ulimpitia na aliamshwa na Tanboy baada ya kufika jijini, na ilikuwa yapata saa 8 mchana. Umefika, teremka mzigo ushushwe, alisema Tanboy. Alexandra alikumbuka na kaangaza macho huku na kule. Taswira ilikuwa ni tofauti kabisa na ile aliyoizoea. Majengo na wingi wa watu watanashati na warembo, vyote hivyo alikuwa akivitazama akiwa amesimama kwenye nondo za gari, na vilimfanya kutaharuki sana. Unaonekana ndo mara yako kwanza kuja mjini eh? Tanboy aliongeza kusema. Akacheka kidogo kisha akaendelea. Karibu sana, jipange kijana. Maana wengi wanasema mjini njoo na akili zako tu, vingine vyote utavikuta huku huku. Karibu, unaweza kujumuika na vijana wenzako hapo kushusha mzigo huu na kuingiza soko kubwa ili upate pesa ya kuanzia. Lakini pia sio lazima. Alimaliza kwa kicheko Tanboy yule. Maneno ya Tanboy yalimfanya Alexandra kujawa na sintofahamu kubwa kichwani mwake, lakini hakutaka kujali sana. Upesi akaruka mpaka chini, akavaa begi lake ambalo lilionekana kuchakaa. Hakujua aanzie wapi wala aishie wapi. Ni kama dira yake ilipoteza majira kabisa. Alitulia pale pale sokoni mpaka jioni. Ni muda ambao jiji la Arusha linakuwa limechangamka vilivyo. Taa za barabarani, miundombinu ya hali ya juu, namna jiji lilivyojengeka, magari na watu wengi ilipelekea jiji lile kupendeza vyema kabisa. Alijichomoa kwenye moja ya kibanda cha mgahawa sokoni pale, akaingia mtaani kutembea sehemu mbalimbali kulishangaa jiji lile. Na ilipotimu mnamo saa 7 alihisi kuchoka. Pia mboni zake za macho zilihisi usingizi mkali sana. Kwa kuwa hakuwa na pakulala, alitamani kuona sehemu yoyote iliyojificha ili alaze mbavu, akingoja kesho yake aanze rasmi kazi ya kusaka kibarua. Akiwa amesimama barabarani upande wa mkono wa kulia aliona uchochoro. Upesi akaelekea huko kufuata uchochoro ule. Mbele zaidi alikutana na jumba bovu. Ndani ya jumba lile palikuwa na vijana wasiopungua watatu, walikuwa wameuchapa usingizi. Hakutaka kusema nao, alichukua kipande cha box akakitandika sehemu akalala. Ilikuwa ni ngumu sana kupata usingizi. Ni maisha ambayo hakuyazoea kabisa. Kulala mazingira yale ilimuia vigumu sana, hasa hali ya ubaridi iliyokuwepo ndani ya jiji lile. Lakini baadaye usingizi ulimpitia. Hapo alilala fofofo. Usingizi mzito ulioambatana na njozi mbalimbali. Lakini ghafla alikatishwa usingizi wake baada ya kuguswa makalio. Aliyafumbua macho yake upesi ili kumjua ni mtu yupi anayetaka kumfanyia ushenzi ule. Macho yake yakakutana na uso wa mwanaume mmoja mwenye uso mgumu mithili ya kiatu cha baniani. Aliangua kicheko cha madaha mwanaume yule, akavuta sigara kisha moshi akampulizia usoni na kusema, inaonyesha wewe ni mgeni mara hapa eh. Unavamia kambi kinyemera? Unaweza kusema umetumwa na nani kuja kutuchunguza? Maneno hayo na namna jamaa alivyokuwa akiongea ilimpelekea Alexandra kuogopa sana, mbali na mwanaume huyo kumtilia shaka. Kando kando walionekana wanaume wengine wasiopungua 7. Walionekana kuwa na miili iliyojengeka kimazoezi. Vile vile walikuwa wakivuja jasho, ikiwa chini ilionekana mizigo mbalimbali, mabaro ya nguo na TV kadha. Dhahili shahili wanaume hao walikuwa wametoka kupora muda ule. Vile vile mbali na vidume hivyo vya mbegu, punde si punde wanaume wale wengine waliokuwa wamelala waliamka. Huu ni uzembe, mnashindwa kulinda kambi kwa umakini. Anaingia mtu kinyemela wala hamna habari, aliongeza kusema mwanaume yule akiwafokea vijana wake waliowaacha kwa dhumuni la kuendelea kulinda ile kambi. Alexandra alijitetea, hakusita kuomba msamaha, lakini pia akaahidi kuondoka usiku ule ule. Chifu, muda sio rafiki kwetu. Unajua Don Dominic anasubiri simu yetu kabla hujapambazuka. Mwanaume mmoja kati ya wale waliosimama alisema, na punde akachoma upanga na kumkabidhi mwanaume yule aliyekuwa akimhoji Alexandra, kisha akaongeza kusema, tenganisha kichwa na kiwiliwili. Ni kosa kubwa kumwacha mtu kama huyu kwa hai, kwani hatujui nini dhamira yake. Tusipoziba ufa tutajenga ukuta. Tusipoziba ufa tutajenga ukuta. Adhabu kuu ya watu kama Adhabu kuu ya hao wenzetu waliofanya kosa kizembe ni kwenda kutupa mwili huu nje ya jiji. Mwanaume yule aliupokea upanga. Jina lake aliitwa Derek, bonge la jitu la miraba minne. Kwa mkono wake wa kulia ulioshona misuli akaukamata upanga tayari kwa dhumuni la kumuua Alexandra, kijana mtafutaji aliyekosea kambi kwa bahati mbaya. Lakini kabla Derek hajafanya mauaji, ghafla ikasikika sauti ikikemea. Hakuna kufanya ubaya kwa mtu huyu. Alikuwa ni mmoja ya vijana wake kati ya wale waliotoka kupora. Wewe kama nani unapingana na Derek? Kijana yule aliyemkabidhi Derek upanga alihoji. Wakati huo Mr. Derek, kiongozi mkuu wa kundi hilo, alionekana kumtazama kijana wake kwa jicho kali lililofifizwa na giza totoro. Naongea mimi kama Saigon. Narudia tena kusema, hauawi mtu hapa. Alijibu kwa msitizo kijana huyo na kisha akamwamrisha Alexandra asimame. Aliangua kicheko cha dharau Derek, akaingiza mkono kwenye mfuko wa koti lake, akatoa sigara akatupia kwenye kinywa chake. Njiti ikafyatuliwa na kijana wake na kupeleka moto kwenye sigara iliyokuwa kinywani mwa Derek. Akavuta pafu tatu mfululizo kisha akamgeukia Saigon na kumpulizia moshi usoni kisha akasema, "Naam, sasa umekuwa. Vijisenti ninavyokupatia vinakupa jeuri. Lakini Saigon, siku zote yakupasa kujua kwa kinyago ulichokichonga mwenyewe hakiwezi kukutisha. Maana yangu ni kwamba wewe ni kama kinyago changu. Hivyo basi, huwezi kunitisha. Lazima nikutangulize kuzimu. Pokea hii kwanza." Aliongeza kusema Derek sambamba na kumrushia ngumi Saigon. Ngumi iliyokuwa ni nzito kutoka kwa Derek ililenga kifua chake mahala ulipo moyo, lakini kabla haijamfikia akaidaka. Ghafla macho yake yakabadilika, yaliwaka mwanga mwekundu. Kitendo hicho kilidhihirisha kuwa Saigon sio binadamu wa kawaida. Kwa maana hiyo, Derek ameingia choo cha kike. Hatari sana. Moto tunauanza namna hiyo. Saigon ni nani huyo? Na yupo duniani kwa dhumuni gani? Kwa nini anamtetea Alexandra? Basi kama unafuatilia simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, usiache kugonga like. Lakini pia ndani ya channel ya Simulizi Mix utapata simulizi nyingine nyingi kweli kweli. Tuendelee na simulizi yetu Osaka, mji uliopotea. Mkono wake ukahisi ganzi, mwili mzima ukajaa ubaridi. Alipoa mithili ya maji ya mtungini. Wakati huo vijana wengine walionekana kushangaa tu hata wasiweze kufanya jambo lolote lile. Cheza na watu wengine, usicheze na mimi. Unapojaribu kupewa heshima basi usimdharau yule mtu anayekuheshimu. Nitakupoteza Derek. Saigon aliongea, na wakati huo yale macho yake yalikuwa yamebadilika rangi na alikuwa tayari amesharejea katika hali ya kawaida. Ni kama Derek alidua, akakaa kimya kwa muda wa dakika kama mbili hivi. Baada ya kurudi katika hali ya kawaida, akamshika mkono Alexandra na kumkumbatia, lakini pia akampa nafasi mbili za wazi, kuondoka mahala pale au kujiunga nao. Jina langu naitwa Alexandra. Nimekuja kutafuta maisha ili niwatunze wadogo zangu. Nipo tayari kuungana nanyi kusaka shilingi. Na waahidi sitowaangusha, nitatoa ushirikiano mkubwa, alisema Alexandra. Vidume vyote kwa pamoja vilimpigia makofi, walishangilia kuona kijana mwenzao kukubali kuungana nao. Ila mbali na swala hilo, Derek hakujua namna gani alivyobadilishwa mawazo yake na Saigon, kwani dhumuni lake lilikuwa ni kumuua Alexandra, wakiamini kuwa kijana huyo endapo kama ataruhusiwa kutoka katika kambi yao anaweza kutoa siri, mwishowe ikawa ni patashika upande wao. Naitwa Duma, karibu sana, jisikie upo nyumbani. Jina langu Sam, karibu sana mzee. Mimi ni Pablo. Naitwa Juva. Vidume vyote viliendelea kujitambulisha kwa Alexandra. Walikuwa ni zaidi ya wanaume 12. Shughuli yao kubwa ilikuwa ni kuvunja maduka na kupora, lakini walifanya kazi za kusambaza madawa ya kulevya pia. Muda mchache baada ya zogo kutulia, barabarani ilisimama gari aina ya Noah nyeusi. Muda mchache baada ya zogo kutulia, barabarani ilisimama gari aina ya Noah yenye rangi nyeusi, na wakati huo simu ya Derek ikaita. Upesi akaichomoa kwenye koti lake kubwa jeusi na akaweka sikioni. Okay, alisema sambamba na kukata na kuirejesha mfukoni, kisha akawaambia watu wake wabebe mizigo kuipeleka mahala pale iliposimama gari ile. Upesi upesi walifanya hivyo. Zoezi lilipokamilika, gari ile ikaondoka ikiambatana na Derek, Saigon pamoja na Alexandra ingizo jipya, huku nyuma vijana wengine nao wakisambaratika kama ambavyo hufanya kila iitwapo leo. Taarifa ilipomfikia Dominic, aliwaka, alifoka na kumtupia rawama sana Derek.
Ni vigumu sana mtu kama yeye kumwamini mtu kwa siku moja tu. Unafanya nini ndugu yangu? Alisema Dominic sanjali na kukunjua miguu yake aliyokuwa amekunja mkao wa nne kwenye sofa, huku walimbwende wawili wakichezea mabega yake. Inabidi tujitathmini, aliongeza kusema. Muda huo Derek alikaa kimya, hakusema neno lolote. Lakini boss anaonekana yuko fiti, anaweza kuwa msaada siku za usoni huyu, Saigon alidakia. Mpe nafasi, anatufaa sana, aliongeza kusema. Dominic akamtazama kwa jicho pembe akinywa bunda mbili za bia iliyokuwa kwenye glasi aliyokuwa ameishika mikononi. Alipomeza akasema, sina ubaya wala siwezi kupingana na mawazo yenu. Huenda nimeongea kwa tahadhari, lakini pia lazima ajaribiwe kwanza kisha tusaini naye mkataba. Mruhusu aingie, aliongeza kusema Don Dominic au DD kama watu wake walivyokuwa wanapenda kumuita. Dominic ni kijana nguli anayejihusisha na masuala ya uporaji na uuzaji wa madawa ya kulevya. Aliajiri vijana wengi kwenye kila kitengo. Kitengo cha uporaji aliajiri vijana na upande wa kusambaza madawa pia. Kitendo cha Derek, kijana aliyemteua kuwa kiongozi wa vijana wenzake, kuamua kumleta kijana mwingine kilimtia shaka, lakini baada ya kutulizwa akahitaji kijana huyo amfanyie majaribio kwanza. Karibu katika himaya ya Don Dominic. Jisikie upo nyumbani kijana, aliongea kwa tabasamu bashasha Dominic akimkaribisha Alexandra. Ilikuwa ni ndani ya jengo refu kiasi. Kuta za jengo hilo zilionyesha kuchakaa kiasi kwamba ilibainishwa kwamba jumba lile lilikuwa ni la kale sana, lakini mandhari ya ndani yalionekana kupendeza kweli kweli. Ndani ya jumba lilipambwa marashi mbalimbali sanjali na wale walembo waliokuwa wakimnyosha nyosha Dominic. Asante sana, aliitikia Alexandra akianza kushusha pumzi ndefu. Unaitwa nani wewe? Aliuliza Dominic. Naitwa Alexandra, alijibu kijana. Safi, jina zuri sana. Unaonekana shupavu licha ya jina lako kuwa konki pia. Karibu na kukaribisha kwa mara nyingine tena. Najua umekuja kutafuta maisha hapa mjini. Siku zote mwanaume hula kwa jasho. Ukiwa na mimi hesabu maskini umekwisha. Utatembelea gari kali, utakula chakula unachokitaka endapo tu utajituma na kutekeleza maelekezo. Vile vile kudumisha uaminifu. Karibu keti, aliongeza kusema Don. Kwa hofu na mashaka makubwa Alexandra akaketi. Mazungumzo kadha wa kadha yakafuatia yakisindikizwa na kinywaji baridi. Kwa kuwa hakuwa muumini wa kilevi chochote, alikunywa tu soda. Siku zilisogea. Kila kundi la Dominic lilipokwenda kuiba basi aliambatana nalo. Kijana aliridhia kufanya kazi ile wala hakujali au kuhofia kitakachomtokea. Hatimaye alizoea. Alitumia vilevi, hakusita kuchukua malaya na kulala nao kama walivyokuwa wanafanya wakina Derek, Saigon na watu wengine waliokuwa kwenye kundi hilo la Don Dominic. Miezi mitatu ilikatika. Hatimaye Alexandra akazoea uhalisia wa maisha yao ya ujambazi. Usiku mmoja wa kupumzika walipokuwa baa wakipata moja moto moja baridi baada ya mihangaiko ya hapa na pale, Derek alimdokeza Alexandra kwa usiku wa siku hiyo ndio wa kumpa mtihani, baada ya hapo awali kutaka kumjaribu, lakini mpango ukawa umeota mbawa, kwani hakuwa na uzoefu wowote katika mambo hayo. Hivyo basi, baada ya kupata uzoefu, hatimaye ukafika ule muda wa kumjaribu. Unatakiwa kunywa kistaarabu, aliongeza kusema Derek. Muda huo huo Derek anamuasa Alexandra, ghafla Saigon akajihisi kusisimuka. Kijana huyo mwenye maajabu ndani ya mwili wake akahisi baraa kubwa linatarajia kutokea. Ndani ya ubongo wake upesi upesi akapata wazo la kuwaasa wenzake waondoke. Nao walitii. Walipopanda gari lao, muda mfupi baadaye gari mbili za polisi zilifika mara hapo. Zilikuwa zimesheheni polisi ambao walikuwa wamebeba bunduki aina mbalimbali. Ni baada ya kupenyezewa taarifa kuwa kundi la Don Dominic lipo eneo hilo. Bahati yao tungekula nao sahani moja mbwa hawa, Inspekta aliyeitwa Egon alisema kwa hasira, ikiwa muda huo Inspector Jeff naye alifika na pikipiki kubwa aina ya Honda iliyokuwa ikitema mvuke huku ikilia mlio wa uchu. Wameondoka hivi punde tu, alisema Inspector Egon akimwambia Jeff. Oh, bila shaka tumepita njia tofauti na ndio maana tujaweza kukutana nao. Lakini hilo lisikupe tabu kamanda. Hebu subiri, alijibu Inspector Jeff sanjali na kuzipiga hatua kuingia ndani ya baa ile ilionekana kusheheni watu wengi. Alitazama huku na kule. Ndani ya ubongo wake alipata picha kamili namna ambavyo kundi lile la Don Dominic lilivyoingia na kutoka mara pale.
Alifuata picha halisi ya fikra zake mpaka kwenye meza aliyokuwa ameketi Saigon. Alipogusa kiti akahisi jambo fulani la ajabu. Upesi akatoa mkono wake kwenye kiti hicho na kuutazama kwa kina. Ajabu, akaachia tabasamu bashasha wakati huo. Ghafla macho ya kamanda huyo akageuka rangi na akawa mithili ya macho ya simba, ingawa hakuna mtu hata mmoja aliyegundua jambo kama hilo. Ndani ya ubongo wake akapata data kamili walipo watu hao. Akacheka kwa madaha Inspector Jeff kisha akasema, vizuri sana. Kumbe upo huku? Mshenzi wewe. Kama ulifanikiwa kunikimbia Osaka, basi huku nitakula na wewe sahani moja. Alipokwisha kusema hivyo, upesi akatoka ndani ya baile, akapanda pikipiki yake, akapiga kiki moja, chombo ikawaka. Kwa mbwembwe nyingi akaondoka kwa mwendo wa ajabu kulifuata kundi lile la Don Dominic, huku moyoni akiwa na shauku na hali mpya ya kulipata ili kumkabili mtu yule aliyemkimbia Osaka, mji uliopotea miaka mingi iliyopita. Je, ni nani huyo na kwa nini ipo hivyo? Daldek. Ngoja niweke maiki pembeni. Kuna siri nzito hapa, au mnaonaje? Wale wa timu mko tayari kujigawa? Share mara nyingi ili upate sehemu ijayo hapo kesho panapo majaliwa. Osaka, mji uliopotea. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Alex wa Mirazo. Kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix utaweza kuipata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Tukutane katika sehemu ijayo.